Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Kikosi cha Wekundu Msimbazi ambacho kitakachoenda kuanza kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera Sukari, wana Nkulunkumbi hawa kutoka pale mkoani Kagera. Na kocha Benchikha ameanza na maboresho makubwa kwelikweli kwenye kikosi cha Simba kulingana na mategemeo ya kikosi cha Simba. Nini ambacho kocha Benchikha anachokihitaji kwenye mchezo huu wa leo? Kumbuke kwamba ana siku chache kwenda kuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba, na tangu alipoweza kukabidhiwa madaraka hayo ya kukiongoza kikosi hiki cha Simba. Lakini pia ukiachana na hilo, na huu ni mchezo wake wa kwanza wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana wa kikosi hiki cha leo kutokana na mahitaji ya kikosi, kwa sababu ukija kukiangalia kikosi cha Simba ambacho kimeanza kucheza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, naona kuna maboresho makubwa sana ambayo yaliweza kujitokeza. Lakini pia ukitazama mchezo mwingine ambao Simba wameweza kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana, kuna maboresho kidogo ambayo yameweza kutofautiana. Kwa hiyo ukienda kuona mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera Sukari, kuna kitu ambacho Benchikha anachokihitaji ama alichokifikiria na ndicho ambacho anachoenda kuanza nacho siku hii ya leo. Ukienda kuwatazama Kagera Sukari, wana Nkulunkumbi ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli, ni miongoni mwa timu ambazo zinaamini falsafa ya kucheza mpira wa chini, na kama unavyofahamu kikosi cha Kagera Sugar kinaongozwa na kocha Mtanzania, kocha mzawa, kutokana na ubora wake ambao binafsi ameweza kuonesha pale ambapo alipokuwa Mtibwa Sugar, pale ambapo alipokuwa amepata nafasi ya kuwepo katika benchi la ufundi la Kagera Sukari. Naona kabisa kuna kitu ambacho Benchikha nani Mecky Maxime anachoenda kukiongoza siku hii ya leo. Mimi niseme kitu kimoja, ukitazama kikosi hiki cha Wekundu Msimbazi naona kabisa kuna utofauti mkubwa sana kutokana na mahitaji ambayo binafsi yeye anayoenda kuyafanya siku hii ya leo. Ameanza na Ayubu Lakred, ni miongoni mwa makipa ambao waliweza kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini pia safu ya ulinzi ni wale wale ambao tuliweza kuwazoea siku zote. Ameanza na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Ni miongoni mwa fullback wazuri na ni miongoni mwa mabeki ambao wanaoenda kutumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu sana. 4 na 5 Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka ambaye kama siku zote tunavyofahamu hawa ni mabeki wawili ambao wanafanana spirit ya chemistry ya kuwa pamoja na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa leo, na imani kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka. Ukitazama partner ya Inonga, partner ya Che Malone, naiona kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kuongezeka, kwa sababu hawa wote wawili kwanza wanafahamiana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wameshaweza kucheza takriban ya mechi 6 mfululizo, 7 mpaka 8 mfululizo, kwa maana kwamba wameshaweza kufahamiana na wameshaona nini ambacho wanachotakiwa kukifanya, kwa sababu uwanja wa mazoezi kuna kitu ambacho kinafanyika na ukija kwenye uwanja wa mechi kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Kwa kile kitu ambacho ulichokifanya kule kwenye uwanja wa mazoezi na ndicho kitu ambacho unachotakiwa kuja kukionesha kwenye uwanja wa mechi. Lakini leo kuna mabadiliko kutokana na mahitaji ya huu mchezo. Unahitaji ni mchezo wa aina gani? Ameanza na Muzamiru Yassin Selemba, kwa maana kwamba anawafahamu Kagera Sukari, anawajua nini ambacho wapinzani hawa walivyokuwa wagumu, na msimu uliopita Simba ilionekana kustruggle kuweza kupata matokeo dhidi ya Kagera Sukari. Kwa hiyo ameanza na kiungo Muzamiru Yassin aje kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma ili kuifanya eneo la katikati kuwa imara zaidi, na kwa sababu ukimtazama Muzamiru Yassin Ni miongoni mwa viungo wagumu na ni miongoni mwa viungo ambao wanakupa kile kitu ambacho wewe binafsi unachokuwa unakihitaji, kwa sababu ukimtazama Mzamiru Yassin na ukimtazama Fabrice Luamba Ngoma wana utofauti, lakini pia ukitaka mchezo wa ukaribu, ukitaka mchezo wa kasi, ukitaka mchezo wa nguvu, Mzamiru Yassin no doubt anaweza akakupa vitu vyote hivyo ambavyo nilivyoweza kukutajia hapa. Lakini pia ukitazama kwa spidi ya mchezo vile ambavyo unavyohitaji, basi pia Mzamiru Yassin pia anaweza akakupa hivyo. Lakini pia eneo la juu pale, kwa maana kwamba central midfielder amesimama Fabrice Luamba Ngoma, hilo halina ubishi. Takriban mechi mbili, mechi tatu, mechi sita zilizoweza kumalizika kwa kipindi hiki cha karibuni, imeonekana Fabrice Luamba Ngoma kuonekana kuwa bora zaidi katika michezo hii ya nini. Ukiachana tu nje ya uwanja, Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wana historia kubwa sana katika soka la Afrika. Ameshaweza kuitumikia klabu ya Al Hilal kutoka pale Omdurman pale Sudan, lakini pia ameshawahi kuitumikia klabu ya Raja Athletics Club kutoka pale nchini Morocco. Kwa hiyo hilo pia halina ubishi kutokana na ubora wake, kutokana na uimara wake. Hilo pia naona kabisa kuna kitu ambacho kinachoenda kufanyika siku hii ya leo. Lakini pia eneo la juu, kwa maana kwamba 9, 10 na 11 siku zote ni wale wale. Ameanza na Kibu Dennis kwa maana kwamba atatokea upande wa kulia na kushoto, kwa maana kwamba atabadilishana kati ya yeye na Moses Phiri. Kuna kitu ambacho nakiona Benchika anachoenda kukifanya siku hii ya leo ni kama vile kuja kutengeneza ile combination mpya kati ya wachezaji watatu. Ukimtazama Moses Phiri, ukimtazama Shabani Idi Chilunda na ukimtazama Jean Othos Baleke, hawa wote wana ile element ya kuwa washambuliaji. Lakini pia typical number 9 hapa namzungumzia Baleke, kwa maana kwamba ile namba 9 asilia kwa upande wa Baleke, yeye pia ana uwezo wa kufanya kuscore kuweza kuipatia klabu hiyo ya Simba. Lakini pia kocha Benchika, kitu ambacho alichokitazama siku hii ya leo kutokana na opponent wake, ni opponent wa aina gani? Ni timu ambayo inaenda kushambulia sana, ni timu ambayo inacheza mpira sana wa chini na ina falsafa ya kutaka kuumiliki mpira kwa vipindi vyote viwili. Kwa hiyo kitu ambacho Benchika alichokitazama siku hii ya leo, kwanza kuongeza idadi ya washambuliaji katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo hata kama wakipata nafasi chache za kuweza kushinda, basi waweze kuzifanyia kazi. Na ukumbuke kwamba takriban michezo miwili au mitatu iliyopita imeonekana Simba kustruggle kuweza kupata matokeo kwa siku za hivi karibuni. Kuonekana safu yao ya ushambuliaji imekuwa doro, na kutokana na mabeki wao pia kuonekana kama vile kuwa wagumu kuweza kuruhusu magoli katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kipi ambacho kitakachoenda kutumika siku hii ya leo, lakini macho na masikio kuna kitu ambacho Benchika alichokitazama na kuanzisha washambuliaji watatu, kwa maana kwamba Moses Phiri atatokea upande wa kushoto, atakuwa anabadilishana kati ya yeye na Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper atasimama kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba atatokea upande wa kulia, lakini pia Moses Phiri atakuwa anatokea upande wa kushoto. Hawa ni watu ambao pia wana kasi. Ukimzungumzia Moses Phiri, ana uwezo wa kudribbling, ana uwezo wa kufanya passing, ana uwezo wa kufanya movement tofauti tofauti akiwa ndani ya uwanja. Kadhalika pamoja na Kibu Dennis Prosper, hilo halina shaka, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kudribbling pia, ana uwezo wa kufanya maamuzi ikiwa nje ya 18 na ndani ya 18. Lakini pia Benchika ameanza na Shabani Idi Chilunda kwa maana kwamba atakuja kusimama nyuma ya striker, kwa maana kwamba namba 10. Lakini pia ukiachana na Chilunda kuwa namba 10, huyu ni typical namba 9, kwa maana kwamba ni namba 9 asilia. Ana uwezo wa kukuofa vitu ambavyo vitatu kwenye ndani ya uwanja. Ana uwezo wa kuweza kukupatia magoli, na pia ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kufanya marking, ana uwezo wa kufanya pasi zote za aina yote. Ana uwezo wa kwenda juu kutokana na kimo chake cha kimo cha uwanjani, ana 5.6 futi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya movement, ana uwezo wa kufanya mipira ya kichwa. Kwa hiyo anakufa vitu vingi sana. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona. Ameanza na washambuliaji watatu, kwa maana kwamba Moses Phiri atatokea upande huu na Chilunda atakuwa nyuma ya striker, na namba 9 pale mbele atakuwa Jean Othos Baleke, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kupata magoli katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo tusubiri, ni swala tu la muda, kitu ambacho Benchika alichoweza kukitazama siku hii ya leo.